Mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA. Leo nimealikwa kwa ndugu zetu ShacMan wakiwa na shughuli yao ya kutangaza product zao. Kulikuwa na semina, nimeielewa vizuri. Magari ya ShacMan yanaonekana ni mazuri sana, ulaji wa mafuta ni bora sana, breki ni bora sana, kila kitu ni bora sana. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wenzangu, hasa wamiliki wa malori, malori ya ShacMan ni malori bora. Tuje hapa Mikocheni tuweze kuyanunua ya magari. Magari mazuri, wana hizi trucks, wana magari ya concrete kwa ajili ya ujenzi, wana zile mashine za kuchimba barabara graders, wana product nyingi sana. Kwa hiyo tufanye nao kazi wa bwana, wako vizuri. Na pia tumekubaliana nao kwamba watawapa magari kwa mikopo. Gari itakuwa mkopo kwa gari yenyewe, yaani gari itajibeba yenyewe through bank, japo tumewaomba wao wenyewe tufanye kazi nao moja kwa moja bila kupitia benki kuogopa zile interest, lakini wanasema nalo hilo pia watalifikiria. Kwa hiyo nashukuru ShacMan, asante sana
Mwenyekiti Chuki, kuna kitu uliomba kwamba muda waliotoa ndani ya miezi 6, yani tuseme walivyotoa muda kwamba kabla ya miezi 6 mkopo, wewe unalionaje?
kwa mkopo sahihi.
Na
Hawa bwana ni wasikivu, nilichokiona ni wasikivu kwa sababu wamesema watalifanyia kazi. Kwetu sisi tunasafirisha mizigo kwenda nchi za nje. Sasa miezi 6 kwa kweli ni michache, kwa sababu kuna wakati tunatumia miezi 6, kuna queue zinatokeaga huko kwa ajili ya matatizo ya ndani kwa ndani kwenye nchi za wenzetu, inafika miezi 6. Lakini kuna wakati kuna uhitaji wa mizigo mwingi, kwa mfano huu mwezi wa 11 wa 12 kunakuwa na foleni sana, hata mwezi zaidi ya siku 45 60 unatumia ukiwa huko Kongo, kwa mpaka urudi hapa tayari muda umeshakwisha. Kwa hiyo tumeomba ifike mwaka mmoja, wanasema wanalichukua watalifanyia kazi mapema sana. Kwa hiyo ni wasikivu. Kitu kizuri, mtu akiwa msikivu, huyo ni mtu mzuri sana. Hao watu ni wasikivu.
Swali la mwisho, umesema haya magari yana ubora mzuri sana wa kuweza kukaa barabarani. Je, wenye magari yasiokuwa na design hasa wenye mabasi, wewe unawashauri nini?
Ni bahati nzuri sana au bahati mbaya, Bwana ShacMan hajatuambia kuhusu product za mabasi. Are you going to produce a bus?
But it's another business, but it's okay. Yeah.
Wanasema kwa yeyote anayehitaji basi anaweza kaja hapa, watamletea, watamzalishia, watamtengenezea. Sasa kama breki zake ni nzuri kwenye kubeba mizigo, itakuwa na binadamu bwana. Kwa binadamu si ndio nzuri zaidi eh?
Sawa sawa.
Kama asipati ajali ovyo kwenye mizigo, je, kwa binadamu si ndio vizuri zaidi? Kwa hiyo wanasema wana shida, kwa tayari kutuzalishia mabasi pia.
Okay, mwenyekiti, pengine tupe tathmini tu sasa hivi biashara ya usafirishaji ipoje, lakini kwa uzinduzi wa haya magari mapya yaliyotangazwa, unafikiri yatakuwa na mchango gani kwenye kurahisisha hata safari zenu, lakini wito wako sasa kwa serikali, kwa sababu umegusia kutumia muda mrefu barabarani, wito wako kwa serikali, kwa sababu inawezekana ikawa ni kikwazo kwa nyie mnapohitaji hata kukopa haya magari.
Mwenyekiti, niongezee hapo, mlikuwa na tatizo pia mpakani kwenda labda Tunduma mkivuke na kaa muda mrefu sana, na wewe ulikuwa ni mmojawapo wa watu ambao walienda kwa kaja vile vikwazo. Ni kwa namna gani sasa serikali na nyie kwa kushirikiana mmepunguza zile changamoto, na mtakapopata haya magari ambayo yana nafuu kidogo ya matumizi ya mafuta yatasaidia vipi hasa kuepusha vile vikwazo na mzigo wenu mkapata faida, kwa sababu mwanzoni ulikuwa unachukua muda mrefu?
Na kuongezea mwenyekiti.
Sasa sinijibu moja moja, umri mkubwa huu.
Ajibu kwanza.
Ni hivi, ukiona unapata wafanyabiashara wasikivu, ujue mwenye nchi msikivu. Kama mwenye nchi si msikivu, basi utakuta kwamba hata wanaokuja na kwa si wasikivu pia. Lazima watu waje wanakop na hali halisi ya nchi yenyewe. Mama yetu anapigana sana kwa ajili ya kila mtu. Sekta ya bandari anaipambania sana. Kwa hiyo akipambania sekta ya bandari, lazima apambanie na wale wanaotumia bandari yenyewe, ambao ndio sisi wasafirishaji.
Mzigo sasa hivi uko tele, mzigo uko mwingi, mzigo uko mwingi. Na mama unavyomsikia anatoka nje, jambo la kwanza anaenda kuongelea bandari yake, kwa maana ya sisi wasafirishaji. Kwa hiyo sisi hatumdai kitu, hatumdai kitu, tuko vizuri kuhusu mzigo. Ni season tu huwa inabadilika kidogo, lakini hata hivyo haibadiliki kama vile ilivyokuwa zamani. Hiyo moja. Lakini kuhusu ile queue, traffic queue ile ilikuwa ina shida. Kwanza kulikuwa kuna shida upande wa Zambia, skana yao ilikuwa haifanyi kazi ipasavyo.
Leo tulikuwa tumefanya event ndogo kwa ajili ya kueleza product zetu. Kama zinavyoeleweka, ShacMan ni gari zenye nguvu sana na tuna models tofauti tofauti. Tuna tractor head au prime movers za H3000, X3000 na H3000 new model. Pia tuna dump truck ambazo maarufu kama tipa, tunaziita F3000. Gari zetu ni nzuri sana, especially hizi dump truck. Nafikiri mnaona zinafanya project nyingi za ujenzi wa mabarabara ya taifa letu. Kwa hiyo nashukuru kwa kuja, tunaomba tusaidie kuwaelimisha watu ili waweze kujua ShacMan ni gari moja kati ya gari ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania. Karibuni sana.
Majina yako?
Asante sana.
Jina langu naitwa Deogratias Kabeo, meneja mauzo wa Anda Auto Limited. Asante sana.
Haya.
Meneja, na swali moja.
Okay.
Ni kwa kiasi gani labda magari yenye ubora kama ya ShacMan kama yatatumika barabarani yataenda kupunguza uwepo wa ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara?
Magari yetu yana ubora sana kwa sababu yanatumia brake za ABS ambazo ni brake pendwa hapa duniani. Kwa hiyo kama utakuwa na brake nzuri zaidi, maana yake utapunguza sana ajali, na quality ya gari zetu ni nzuri sana.
Na unawashauri nini sasa?